Diamond, mambo vipi?
Alhamdulillah.
You good kabisa? Nafunga kabisa Ramadhan nini fresh.
Eh.
Dele vipi kwako?
Mimi niseme kitu kimoja. Unajua japokuwa vitabu vya dini vinasema kama ndele zipo, lakini hupaswi kuamini kwa sababu ina maana kuamini ni sawa na kumkiuka Mwenyezi Mungu. Yaani kama wewe unaamini sana unamshirikisha, yaani umuamini Mwenyezi Mungu mpaka uviamini vitu vingine ambavyo yeye ndo ameviumba. Kwa hiyo mimi siwezi kuamini kwa sababu ikiwa Mwenyezi Mungu yeye ndo anapanga kila kitu, kwa nini sasa mimi nikaabudu watu wengine baada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu?
Unamwamini meneja wako?
Au unajua katika maisha kila mtu anakuwa na misingi yake. Sasa huwezi kumfuatilia mtu unafanya vitu vyako wewe, as long as vitu vyako vinakuendea, unafanya shughuli zako vizuri. Huwezi kumuingilia mtu.
Unampiga chini baba. Piga chini. Move na watu ambao wako straight.
Kuna labda time ambayo labda Babu Tale kaamua kukunyoshea njia bila wewe mwenyewe kujua, alafu haja kuambia baadaye. Kwa sababu yeye mwenyewe anajisafishia njia zake.
Hakunaga kunyoshana njia katika masuala ya kimbadala pasipo kufanya kazi. Ni uongo kabisa. Sasa mimi nilale afu nitokee niko South Africa na perform. Hey, haiwezekani.
Kwa talala
Haiwezi kuwepo.
Haiwezekani.
tupanga.
Work hard, work hard.
Sasa wewe kujua kila mtu huwezi kujua kwa nini anakuambia hivyo. Kila mtu ana sababu zake ambazo huwezi kumuingilia, pia lazima uheshimu maneno yake. Yeah.
Bana, kwenye Instagram kuna jamaa ametuchamba sana. Sio kila siku mnamuuliza Ali Kiba tu kama ana beef na Diamond. Muulizeni Diamond mwenyewe ana beef na Kiba na afafanue. Swali ndo hilo.
Basi sijawahi hata siku moja.
Hamna beef na Kiba, mko tu fresh.
Sijawahi hata siku moja.
Umeweka mkato man. Malizia hizo sehemu ulizoacha wazi.
Sijawahi kuwa na beef naye hata siku moja kabisa.
Mko tu fresh. Hata unafikiri hizi ligi zinatokea wapi za washikaji kitaani kutengeneza team this, team that?
Ya tuko poa.
Wakati inabidi tuwe timu moja na tuisupport bendera ya Tanzania.
Sijui ni vitu ambavyo vinakuwa wakati mwingine ni vitu ambavyo vinakuwa vinatokea tu katika masuala ya kazi zote tofauti tofauti, ambayo kwa mtazamo wangu mimi sioni kuna ubaya wote, kwa sababu unajua kila mtu ana maamuzi ya kumshabikia mtu anayemtaka yeye. Huwezi kumforce mtu wa Yanga kati ni Simba, unakuwa unamlazimisha, ushaelewa? Yaani vitu kama hivyo tu. So sidhani kama kuna ubaya, sema tu labda kwa baadhi ya watu wenyewe wakiamua kuitumia kiubaya ndio wao watakuwa wanakosea, lakini kama mtu unakuwa na akili yako huwezi kuzitumia kwa ubaya. Kwa sababu kwa mtazamo wangu mimi naamini panapokuwa pana changamoto inasababisha muziki wetu ukue, unakuwa mkubwa.
There you go.
Lakini sasa ifikie time kama mashabiki, mimi kwa akili yangu ndogo na voice, wachukue msanii fulani na msanii fulani wawashindanishe na wasanii wa nje, kwa sababu ukishindanisha wasanii wa Tanzania kwa Tanzania haiwezi kuleta impact yote, haiwezi kusaidia industry yetu.
Very true.
Chukua mimi nikabidhi Davido fulani, mkabidhi Wizkid fulani, kila mtu akapiga ushindi afu alete nyumbani, ndio tunaweza tukakua hivyo.
Sasa je.
So pengine watu hawakuwa hawana taaluma hiyo, hawakuwa wanafahamu pia.
Hiyo ni kweli.
Ukiwaambia kama hivi usikute kesho na kesho kutwa wataenda kufanya.
Wakaelewa.
Yeah, so ni namna tu ya kuiweka. Yeah.
Alright. Bana, congratulations kwanza kwa kuwa nominated kwenye tuzo za MTV Mama
Nice one. Once
Shukrani sana.
zinafanyika tarehe 18.
again.
Mimi I'm sure kuna tuzo mojawapo ambayo utakuja nayo Bongo.
Shukrani sana. Inshallah, inshallah.
Collab zimekuwa nyingi alafu ni za kimataifa and then unawakandamiza kinoma.
Kweli.
Mimi ndio kile ambacho nafurahi yani, unajua zile.
Nashukuru sana dada. Nashukuru sana.
Unawalipa kiasi gani cha mkwanja ili ufanye nao kazi?
Unawalipa au wanakulipa?
Kiukweli sijawahi kufanya malipo ya mtoto kufanya nyimbo, kwa sababu mwanzoni wakati naanza kufanya ilikuwa kidogo tabu, kwa sababu mtu hakuwa hajafahamu kama anafanya nyimbo na nani. Lakini sasa hivi wanafahamu kama wenyewe pia kwao inakuwa ni unajua ni barter trade ambayo mtu anajua nikifanya nyimbo na Diamond East Africa mimi kwangu inakuwa kirahisi nyimbo yangu. Na upande wangu mimi inakuwa ni rahisi kwa West. Kwa hiyo tukichanganya inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kumlipa wala wewe mimi kunilipa. Ni uongo, sijawahi kufanya hivyo.
Mpaka sasa hivi una collab ngapi na wana yani ngapi ambazo bado zinasubiri mwingie studio?
Nimefanya collab na wasanii tofauti tofauti. Karibuni A-list wote wanaofanya vizuri Afrika nishafanya nao.
Bwana bwana.
Na kwa sababu na watu ambao bado kuingia studio na subiri kufanya, sijui labda bado kushutua video, kwa sababu pia tunaogopa kusema kila dakika tuzitoe, kwa sababu sasa inakuwa sasa mwakani unafanya kitu gani. Kwa hiyo tunazichelewesha ili kila mwaka Tanzania ionekane kabisa katika nchi ya Afrika ipo. Yeah.
Safi sana. Nilikuta watu wanadiscuss video yako na KC, wakasema umemnyoosha kule.
Kweli.
Jamaa kanyooshwa kuanzia kuvaa kwenye video, kilichoimbwa na nini, jamaa kanyooshwa. Sasa hiyo ndo ligi ambayo inatakiwa iwepo kwamba bana Bongo na Nigeria nani afanya fresh.
Shukrani. Ni kweli.
Mondi kawaua hapa, tunapiga hatua nyingine ya ziada.
Kweli. Ni kweli.
Congratulations for that.
Asante sana.
Mimi nataka ututoe ni chai kidogo. Ushatembea kwenye studio nyingi nyingi, umefanya interview huko, radio station nyingi nyingi bana. Studio yetu ina mapungufu gani bana?
Hapa.
Kuna kitu hamna hapa nini?
Mimi iko poa, tusema sometimes right nafahamu tukipiga picha tu, yani kama kuna ubuyu fulani. Si ndo mawingu.
Bwana we, mawingu hayo.
Juzi kati hapo ulikuwa Nigeria, umeenda kufanya media tour na pia umeperform kwenye Road to Mama.
Kweli.
Ule ulikuwa ni mwaliko wa MTV ama zile Road to Mama inabidi ufanye application, yani uombe ili uweze kupata hizo nafasi?
Hapana, mwaliko ni wa MTV kwa sababu wa kwanza nilipewa South Africa, nilifanya vizuri kule, wakaona kama ngoja tumpe na sehemu zingine. Ilikuwa ngumu kwa sababu unajua kama unavyojua ni mwezi wa Ramadhani. Lakini sasa ikabidi na bwana mimi mwezi huu sipasui kuperform kabisa, labda niwe event ambayo sio ya kistarehe. Unajua kuna vitu vingine labda kama vya kishule ambavyo vina vitu kama hivyo. Basi kwa bei nikamwambia mimi itabidi nifanye moja tu ndio itakuwa hiyo hiyo ambayo nimefanya kule. Lakini pia nikaona ni vizuri niwahi kufika mapema ili kuweza kutangaza kazi zangu kabla ya siku husika. So nikawahi kutangulia kuanza kufanya media tour sehemu tofauti tofauti. Na uzuri ndio ikawa hata mambo KC mwenyewe naye kaachia nyimbo yake. So akasema kwa nini tusifanye pamoja? Ndio ikawa hivyo, akawa kama ni host kule.
Kuna tuzo fulani ziko Uganda zinakuja. Nimeona kama jina la Diamond lipo.
Ni kweli.
Ni tuzo gani zile?
Zinaitwa UE Awards kama sikosei. Uganda inaitwa vipi?
Uganda Entertainment Award.
UE Awards zinafanyika kule na nimechaguliwa kama msanii bora wa kiume Afrika. So wanipigie kura. Ukiangalia katika page yangu ya Instagram nilipost afu nika tag account yao. Kwa kupiga kura pale ni rahisi sana. Unaingia tu alafu unaenda kuandika hashtag alafu unaandika UE alafu unaandika Diamond. Yaani ndio kura yako pale katika page ambayo yaani katika page ambayo wamenipost mimi, ukienda pale uki hashtag tu hivyo kura yako ndio ishaingia.
Kwa hashtag.
Piga hata mara 100.
Unaandika hashtag, unaandika Diamond basi.
Unaandika UE alafu unaandika Diamond.
Hashtag Diamond.
Yeah.
Okay. Kwa muda huu ambao umepita tangu tuzo za KTMA zifanyike ya. Kumekuwa na maneno mengi, kumekuwa na timu na kuongezeka kwa timu hii na kuwepo kwa timu hii na timu hii na timu hii, baada ya kupata tuzo ambayo wamepata na Ali Kiba tuzo ambazo wamezipata, changamoto zikawa ni nyingi. Watu wakawa wanaongelea timu Diamond sasa hivi imekuwa kubwa sana, timu Ali Kiba imekuwa kubwa sana, na kulikuwa na kampeni ambazo zinaendelea za kumpigia kura Davido, kumpigia campaign Davido aweze kushinda katika category ambayo uko nayo kwenye tuzo ambazo zinafuata. Nimejaribu kupita kwenye Instagram yako, sijaona siku moja umeongea kitu chochote about it. Ali Kiba aliongea akasema kwamba yeye hapendelei kile ambacho kinaendelea, lakini fans wataendelea kuwa fans. Hawezi kuwazuia watu cha kuandika, lakini yeye hapendi kile ambacho kinaendelea. Mimi ningetaka kusikia kutoka kwako, una kipi cha kuzungumza kutoka moyoni mwako kabisa kwa kile ambacho kinaendelea, kama kuna changamoto ambazo labda wewe unazipata about it, kuna kitu chochote ambacho ungependa kuambia Watanzania about hizo campaign ambazo zinaendelea pamoja na timu ambazo zipo
Kwa mtazamo wangu mimi ninavyohisi, unajua kila binadamu ana uhuru na ana haki ya kumpigia kura mtu anayemtaka yeye, kumsupport.
kabisa.
So huwezi kumforce mtu eti usifanye hivi fanya hivi. Kila mtu ana haki yake na mimi naona wako sawa tu. So cha muhimu wale ambao wanahisi kuna umuhimu wa tuzo kuja Tanzania waendelee kupiga kura ili tuzo zetu zije Tanzania. Na mtu ambaye anahisi anafaa kumpigia kura labda kama mtu David labda na watu wengine, ni haki yake, huwezi kumforce. So kwangu ni sawa.
Kuhusiana na swala la uzalendo, wewe unawaambia nini? Ama watu ambao pia wanazungumza kwamba kuwa na uzalendo kuhusiana na swala hilo la campaign ambalo linaendelea?
Unajua uzalendo ulivyo haununuliwi, ni kitu ambacho kinatoka katika nafsi yako, moyo mwenyewe. Kwa mtu anapoamua kufanya kitu fulani hauwezi kumforce kama kwa nini unafanya hivyo, nitakuzingua. Haiwezekani. Kila mtu ana mapenzi yake na ana haki ya kumpiga kura anayotaka yeye. Kwa mtu akimpiga kura mtu mwingine, kwangu mimi kiukweli ni sawa tu. So mimi timu yangu mimi na watu ambao wanasupport na wanahisi kama tuzo za MTV zikija nyumbani zinakuza industry yetu, basi waendelee kunipigia kura ili tuzilete nyumbani. So, wengine huwezi kuwa force, najua kila mtu anakuwa na haki yake, lakini wangetumia muda huo kuendelea kupromote kazi za msanii mwingine wa Tanzania ili kesho na kesho kutwa nisiwe nimeenda peke yangu mimi na Vanessa kule, tuende na watu wengine. So instead ya labda kuwapigia kura watu wengine, wangetumia chance hiyo labda waseme jamani kuna huyu naye mchagueni mwakani. Hiyo ingekuwa vizuri zaidi.
Okay.
Said it all, my man. Au sio bana? Hii ni XXL Clouds FM. Time kama haitutoshi kabisa. Yo Diamond, kama una cha mwisho.
Kuna swali moja hapa. Anasema Musa Msangi anasema bwana Mondi Bin Laden anajibu maswali vizuri sana. Kuna train ambayo alipata ya kuweza kuzungumza na media ama ni maujanja tuna bless ambayo uko nayo?
Hamna, tumia hivi. Zaidi vitu ambavyo vinakuja tu nikiulizwa kulingana na situation inavyokuwa ndo najibu linakuja hivyo hivyo.
Au nyota baba? Kila unachoongea tunaona kweli point. Nice one.
Yo Diamond, cha mwisho kabisa bana.
Ngoja kwanza. Who is next Diamond?
Time.
Eh? Who is next Diamond kwa our artist ambao nawaona waona?
Kiukweli kabisa mimi nafikiri muziki wetu umekuwa na nafasi nzuri sana Afrika. Sana sana, kwa sababu Kwa mfano kuwepo tu msanii wa Tanzania, ukiacha tu hivyo, nimezunguka katika media tour nchi tofauti tofauti. Hauwezi kuamini, ukifika kila top 10 utakuta nyimbo namba 1, namba 2 za kutoka Tanzania. Utakuta kuna nyimbo yangu, kuna nyimbo ya Vanessa, utakuta nyimbo ya Joh Makini MTV kuna namba 1. Sio kazi rahisi. Ni kazi kubwa ambayo industry yetu imefanya, na siwezi kusema eti ni wasanii ndio wamefanya hivyo.
Ni kweli.
Ni ma presenter ambao kuna support na mashabiki kwa support ndio imefanya ifike hivyo. La sivyo, si bila kupata changamoto na vitu vingine tusingekuwa tunaweza kukaza hivyo. Tumefika katika nafasi nzuri. So tusikubali kirahisi nafasi yetu tuipotee tukiboyaboya wengine nchi nyingine. Unajua muziki wa Kongo ukiangalia kama sasa hivi umepotea. Muziki wa Tanzania unafanya vizuri, unaonekana kushinda hata Kongo.
Bwana. Ndio.
So tukazane hapa kwa wasanii, mashabiki na watu wengine, yani kama zile fujo ziendelee kwenye mitandao na sehemu zingine kuhakikisha muziki wetu unazidi kufika mbali. Ya na
Bwana, kuna kipindi nimeona wale ya Motobendo wameenda kufanya video kwa Godfather South Africa.
kweli.
Asante nyingi zikadondoka kwa Monde Bin Laden. Wewe ulisupport kiasi gani ile pale?
Kweli.
Kimtonyo ama kiconnection?
Kimtonyo, ki connection na kujaribu kuwa half director kwenye ile video itokee vizuri.
Bana, show zote walizopiga wale madogo kweli mtonyo wa video upatikani pale.
Haimaanishi kwamba kuwa na mtonyo video, lakini wakati mwingine unapowafanyia kama hivyo, kesho na kesho kutwa wao wenyewe wataona kabisa kumbe na sisi ngoja kesho twende. Huwezi kuambia twende sehemu fulani, japokuwa nao wanakuwa na moyo, lakini hawajafikia kuwa hivyo bado. Sio kila show naona mtu kazana bana anapiga hela nyingi, hapana. Zingine unajua kuna zile mtu na shughuli zake ambao wanamheshimu, hawezi kukataa kwenda. Wewe wewe Adamu una show yako, mimi uniite au mte ya moto atakwambia kutoza hela, mimi nitaona hivi, unaona Adamu mwenyewe kia kiingia kwenye radio atanizungumzia. So kuna vitu vingine vya aibu huwezi kufanya. Ukiangalia siku hizi kipindi cha kampeni, unapiga simu moja unaangalia moja kabisa, nikikataa hapa shughuli, unajua?
I got you man.
Umemaliza maswali yako mjomba?
Sema bado lipo bwana.
Sasa wewe unaonaje ukaenda ukauliza chumba kingine kule? Time ya jahazi imefika au sio bana?
Maswali yangu atakuwepo kwa Instagram, follow at Adam Chomvu, itakuwa tu ni fresh.
Ai, haina noma. Yo Diamond, tunatakia kila laheri kwenye tuzo za mama, kwa sababu najua tutapata time nyingine ya kuzungumza na wewe.
Shukuru sana. Kweli.
Kama una chochote cha mwisho cha kusema right now.
Umepewa watu wa kukusikiza MTV Mamas nini? Tupa tupa zake mpya.
Nafikiri
Passport amechukua, passport ya tupa tupa amechukua mwaka 94. Mpya, yani no.
kuna utaratibu umeandaliwa.
Haina muhuri hata mmoja brother.
Sitakuwa ime expire sasa mzee.
Kuna utaratibu umeandaliwa pia kuangalia mwaka huu kama hata baadhi ya watu pia kuondoka nao kama mashabiki na watu wa kwenye media tofauti tofauti kuondoka nao pia ili wakafanye kufanya coverage na vitu vingine ili taarifa zifike vizuri.
Ndio.
Na mbali na hivyo pia unajua tunaposti sana kwenye Instagram, lakini kuposti bila kupiga kura sasa na kazi bure.
For sure.
So tupige kura kiukweli kabisa. Kwa siku natakiwa mara 20, lakini hata kupiga hata mara moja kama una kazi nyingi sio mbaya. Mbona kama tulichukua sana leo sasa MTV tunashindwa kwa sababu gani?
Ndio bana tunachukua. Tupige mara 20.
Tunaweza kuchukua.
Ni rahisi sana. Yani kupiga twa inaenda unapiga tena hapo hapo just like that.
Kabisa. Kabisa.